Kupitia mafunzo nje ya darasa rasmi. Mpango huu unalenga kuhakikisha ujuzi uliopatikana nje ya mazingira ya darasani unatambuliwa rasmi, jambo linalotarajiwa kufungua fursa za kiuchumi na kijamii kwa wananchi.
Katika juhudi za kuimarisha ajira na kuinua viwango vya maisha, serikali imezindua kampeni ya kitaifa ya kuhamasisha wananchi kujiandikisha kwenye mpango wa Recognition of Prior Learning RPL, mpango unaotambua ujuzi uliopatikana kupitia uzoefu wa kazi badala ya mafunzo rasmi ya darasani. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa mpango wa RPL, Stanley Maindi, RPL ni suluhisho mahususi kwa mafundi na wajasiriamali wengine ambao wamekuwa na ujuzi mkubwa kwa miaka mingi lakini bila vyeti vya kuthibitisha umahiri wao.
RPL is another empowerment mechanism the government has used to support those less fortunate and disadvantaged people who have knowledge, skills. They are driving our economy, yet they cannot have what? They cannot compete effectively for the opportunities which are there.
Chuo anuwai cha kiufundi cha kitaifa cha Kisumu ni mojawapo ya vyuo ambavyo vinashirikiana na serikali kufanikisha mpango huo wa RPL. Paul Wathira ni mshirikishi wa RPL katika chuo hicho.
We assess you after getting your information about your experience. There are a few questions we ask you, and then you also are able to give us evidence of what you are doing, and we'll confirm that evidence once you do the final examination.
Laban Shikokoti, TV47, Kisumu.
Naam.